Kristo anaingia katika maisha yako, anaachilia Roho Mtakatifu, yeye atakupa heshima. Hautaishi kulingana kile watu wanaongea ama mapito yako, lakini utaishi kulingana kile Yesu ameacha kwa maisha yako. Kile Yesu aliacha kwa maisha yake ni nini? Huyu dada alikuwa anatembea peke yake, hakukuwa na rafiki. Wewe ulisikia kwamba alienda kuita marafiki zake? Lakini alipoenda akaambia watu kwa wingi, mukuje, mukuje muone mtu aliyoniambia mambo yangu. Halo? Kwa hiyo huyu mwanamke alipokuwa pekee bila kukutana na Roho, hakukuwa na sauti ambayo inaweza kuvuta watu. Lakini alipokutana na Yesu akaachilia Roho wake ndani mwake, alikutana na watu wakamfuata. Aya, ninakutabiri kwa jina la Yesu Kristo, afungua mlango, Roho Mtakatifu ingie, wingi wa kufuate kwa jina la Yesu. Wakati maisha yako inabadilika, watu watakufuata. Amen. Unajua watu wengi hawatufuate kuja kanisa kwa nini? Hatujabadilika. Hatujabadilika. Nani? Bahati mbaya utaja kwamba mimi ni mshirika wa Cornerstone kwa Pastor Dudu. Ukisikia mtu mwingine asema ninataka uende pia kwa ule mtu wa Pastor nani? Wanashirika na nani? Na Rosemary. Msiwezi. Siwezi. Maana yake kwa sababu ya matendo ya Rosemary imezuilia mtu mwingine akuje kukutana na Mungu. Usikuwa mlango wa shetani kwa kuzuilia wengi, lakini Mungu akufanye ukuwe daraja ya kusaidia wengi. Waambie wengi mkuje mkutane na mtu aliyobadilisha historia yangu. Ulize jirani wako, wewe ni mmoja wao kuwa kizuizi ama mkuje musikie muone. Muulize tu, muulize tu. Siseme munismaili, mnanyangalia mnasmile. Ulize tu jirani, mwambie wewe ni mmoja wao wa kuwa vizuizi za wingi ama wewe ni daraja ya wingi wakuje wamuone na wamsikie. Kwa sababu kama huko kimwili utasema sisi baba zetu walisema, Yakobo pia na watoto wake na wake wake walikula na kondoo yake walikunywa hii maji, lakini wewe ni nani? Hivyo sasa angalia wanaume ambayo wameweka msululu moja, umewapanga msululu moja wa kukupaka makucha, wa kukununulia mavazi, wa kukulipia nyumba, na mwingine hana pesa, lakini unasema huyu nampenda hata kama hana pesa huyu. Amen. Umewapanga msululu mmoja. Kijana ndio anashinda kuchagua mke mzuri iko wapi? Kwa sababu hauko mwili. Biblia inasema anopata mke amepata kitu chema. Usipojua kuchagua mke mzuri, utaingia jehanamu, unatembea hapa duniani. Mungu wa neema akusaidie, afumbue macho yako, usiangalie nje kwa sababu amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kumaanisha kwamba Mungu akuwezeshe. Anaweza kuwa amepanga na amekuhesabu miongoni mwa wapangaji na hatakupanga. Kwa hiyo kama unapata mwanamke wanaokatiana, ujifanya mjinga, utamjua yeye ni mjanja. Ukijifanya mjanja, yeye atajifanya mjinga. Lakini siku anakuja kwa nyumba, makucha inatoka. Halo? Oh, mimi nimeokoka, anza kubadilisha nguo, usivua nguo mfupi. Si unamchanua mara moja. Wakati atakuja nyumbani, hataanza kuvua.
Kwa sababu alikuwa anavua, hajabadilishwa, hajakutana na Yesu, hajajaa na Roho Mtakatifu, bado ako mwili, ataongea kimwili. Sasa nikivua imefanya nini? Mungu angalie nje, Mungu anaangalia moyo. Si mnajua hiyo mahubiri. Sasa nikuulize, imeandika kwa kitabu gani? Ya kitabu gani? Haujui? Amen. Ni kumaanisha kwamba ni mahubiri ambayo unayotumia kwa ajili ya kufungua mlango wa dhambi kabisa kabisa. Ndio kwa maana wengi hawakufuate nyuma, kwa sababu mumefanana nao. Jinsi gani watakufuata? Hawajaona utofauti. Inatakiwa wasikie lugha, kwa sababu huyu mwanamke alibadilisha lugha. Alisema kwamba mume wa mtu ni mtamu. Haja wanawake wote wakasema usitembee na huyu, kwa sababu anasema mume wa mtu ni mtamu sana, kwa sababu unamuiba. Lakini aliporudi ya kusema kwamba mukuje muone mtu aliyoniambia mambo yangu yote, nilikuwa na mume wa kwanza, nilikuwa na Kivine, nilikuwa, akaanza kutaja, nilikuwa na Samson, nilikuwa, akaanza kutaja haya majina yote, mtu ameniambia mkuje mumuone, kwa hiyo sitafanya tena. Watu wakamfuata, watu wakamfuata kwa sababu walisikia kuongea kwake tofauti. Mtu anaokuwa na Roho Mtakatifu utasikia kuongea kwake. Disika maneo unayoishi, watu wanaongea kukuhusu. Mali mnapopangia hapa, umejaa na Roho Mtakatifu, hapa ni wahuduma. Hii kinyumba hii, we ni muhuduma, lakini nje mwili. Sisi ni wa Cornerstone, nyinyi ni wa, lakini matendo yako. Lakini leo Yesu anasema sasa, si kesho, sasa, saa imeshakuja. Inatakiwa umwabudu katika roho na ukweli, umanishe ukweli wako kwa matendo. Umetudanganya muda mrefu, lakini huku nyumbani we ni chui, we ni simba, dragon, sumu, umekuunganisha watu vichwa. Mama kisu swi, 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 swi. Wako hapa swi, swi. Akipita pameacha, akipita pameacha, kisha ameingia hapa kanisa na kumtakatifu, amekuwa kobe mtakatifu ndio ule. Na Yesu anatuambia saa imefika. Mungu wangu akuwezeshe kwa jina la Yesu. Ukifunga hiyo mlango, ukifungua hiyo mlango, mbingu inaachilia wazi kwa ajili yako, kwa sababu Roho Mtakatifu haitoke chini, Roho Mtakatifu inatoka mbinguni. Ukikubali kubadilisha, mbingu inafunguka kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Shout fire. Unajua hii inaumaka, lakini inatibu. Ume 24 umemaliza? Ha? Umemaliza? Sawa. Mpikie makofi mazuri. Siniache hiyo. Siniache hiyo. Niingie namba 8. Siniache hiyo tu. Unajua nitamaliza hii moja. Mkisema hivyo nitahubiri moja, mnaona hapa saa imeenda. Si mnipatie nafasi na mimi nipumzike. Amen. Namba 8. Nia. Nia ni mlango kubwa. Kwa sababu hakuna mtu anaoona nia ya mtu. Ni mlango unaosababisha Mungu aingie, ni mlango unaosababisha shetani ingie. Ambia jirani wako nia. Kwa sababu anokuwa na nia ya Mungu ni yule anotafuta kutambua mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Ni kumaanisha mtu anokuwa na nia ya Bwana hata akipitia jaribu abadilike. Atasema basi mapenzi ya Mungu ifanike, hata nikipoteza, hata nikifanya nini, utajua, kwa sababu hawezi kubadilisha mawazo yake, nia yake. Hawezi kuchukua hatua ingine tofauti na kile ambacho amepitia.
Watu kupitia nia mbaya, nia mbaya, hatubariki, hatubarikiwi. Watu wa Mungu, vitu ninavyokufunza Mungu akuwezeshe polepole, ujue uanza kufunga si rahisi eh? Si rahisi. Haya malango 12 ukiyafunga tu hautakuwa na maisha ya kung'ang'ana, sikudanganyi, hautakuwa na maisha ya kung'ang'ana. Utatembea na Mungu. Mungu atende kwa wingi wa maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa mwombezi na niko mwombezi. Amen. Nilikuwa naomba muubumbafu, nilikuwa naomba masaa 3. Amen. Nikianza saa 6 ninaweza kufika saa 10 ninaomba usiku, jasho kabisa, ninaomba imalize, nilale, niamuke tena. Lakini nilikuwa na maisha ya kung'ang'ana. Baada ya kutambua nia yangu kupitia jaribu yoyote, nilisema kwamba hii ni jaribu, hii ni vita, hii ni vitukio, ninaweza kufanyaje? Sitabadilisha lugha yangu. Simama imara, simama imara, simama imara. Kwa hiyo wewe hautaforce maombi, una command kwa sababu unazungumza na baba yako. Kwa njia nyingine ninataka nikwambia, mwana wa mfalme aombi, ana command. Ha? Sasa wewe niambia, mtoto wa Ruto akifika supermarket, si wanachukua vitu tu eh? Wakijua ni yeye, kadi yake tu akiongea, kuna mtu anakataa? Wanachukua vitu, ameenda. Kwa sababu gani? Ni mwana wa mfalme. Kama sisi ni wana wa mfalme, tu wariti. Gisi kani atuishi urithi? Ni kwa sababu nia yetu tumeweka kwa vitu vya dunia, hatuweke kwa ule anaoumba vitu vya dunia. Kwa hiyo tunaona vitu vinakuwa na dhamana kuliko muumbaji. Ndio kwa maana wengi tunatafuta Mungu, tunaomba ili tubarikiwe. Mungu nipe mwanaume mfupi, usinipe mrefu kwa sababu mrefu atakuwa ananyonea. Nipe mfupi akicheza na mlema ngumi. Usipopata unasema Mungu asikie maombi. Injapo papasi nimeomba sana, injapo ni kufunga papasi nimefunga sana. Wewe umefunga, wewe umeomba, nia yako umeweka kwa vitu, haujamupa Mungu nafasi. Haujamupa Mungu nafasi. Mupe Mungu nafasi, na we nyamaza, yeye afanye. Hata kupa mume mwili, atakupa mume kulingana moyo wake. Hata mlemavu, lakini akuwa moyo wako, kuliko akuwe na miguu apendeze watu. Ya, kuna watu watoto wa kiroho hapa waseme amen. Yeye anataka tu apate mwanaume ambaye anatembea amevaa vest kwa barabara. Angalia, angalia mishipi. Amefura, amefura, amefura. Sasa ule amefura anang'ang'ania, wanang'ang'aniwa na waisi wingi. Huyu anaona, huyu anaona. Sasa njoo huko stress. Ametoka kwa nyumba kuanzia saa 10 jioni, unafika saa 6 ulali. Ukisikia panya inafukuzana, eh? Amekuja, hajakuja. Sasa unamuona saa 12 anakuja amelewa, amelewa. Ndio asubuhi unatembea naye tu, si tunakuona, lakini moyo wako una machungu. Eri ukuwe na ule ambaye nje anasahauliwa na watu, lakini ndani ana kusudi lako. Halo? Toka katika vitu vya dunia kwa ajili Pastor Dudu, watu wamsikie vizuri. Anza kubadilisha manguo mapya mapya kila ibada. Tuna maombi siku 30, hamunibadilishe nguo. Acha vitu vya dunia. Hatuna lazima na vitu vinavyopendeza watu. Tuna lazima na neno inayobadilisha watu. Nia ya Mungu kwa maisha yako ni nini? Hello? Hata tuite Rose Muhando ili watu wakuje. Rose Muhando, unibebe, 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 unipembeleze, nipe basha yangu. Anaimba, anamaliza basha yake, ameenda. Dudu anabaki na shida. Rose Muhando, watu walikuja hapa wamejaa. Mkutano watu walijaa. Mwisho ya Rose Muhando kwenda, nilibaki na watu ngapi? Zero.
Hello. Heri utambue gharama ya kumtafuta Mungu ili uingie kujua ufahamu ya kwamba mapenzi ya Mungu ni nini kwa maisha yangu. Kwa nini ninapitia haya? Kwa nini mimi ninaona haya? Mtu wa Mungu, kuwa na Mungu si kumaanisha kwamba kila kitu kitajibika vizuri. Unaweza kuwa unahubiri vile ninavyokuhubiri, umezaa watoto ambao ni washindikana. Si kumaanisha kwamba nitamwacha Mungu kwa sababu watoto ni vilewa. Unaweza kuhubiri Mungu vile ninavyokuhubiri, mke wako ni shindikana. Usiache Mungu kwa sababu umeokota, lakini jua mapenzi ya Mungu kwa maisha yako. Nia yako ndiye inayosababisha baraka zikufuate ama la. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu. Sitaki kuhubiri, ninataka nikufunze. Ninataka nikufunze. Tusome Warumi, kitabu cha Warumi 12:2. Sikiliza vile huyu Paulo anapoandikia watu wa Warumi hiyo barua 12:2 inasema nini? Kitabu cha Warumi.
Kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari ndogo wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Musifuatishe namna ya dunia hii. Aha.
Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
Inatakiwa sisi tugeuze. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa hivi nia yangu ninaibadilisha, ninaibadilisha.
Nia yangu ibadilisha,
Mapito na vita ambavyo nimepitia, sitamwacha Bwana, sitamwacha Bwana.
nitamwacha Bwana
Ninabadilisha nia zangu, mawazo yangu kwa jina la Yesu.
nia yangu jina la Yesu.
Hapa ndipo pana mambo. Wakati vitu vya dunia vinakukujia ngumu, umeenda kwa mama wale wa mama wa chao. Angalia wakati mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Saul alipotoka katika sheria ya Mungu, Mungu akamwacha. Mwisho ya yote aone tena, kwa sababu kuna kuwa Mungu aongee na yeye, kwa sababu akutii. Basi nia yake ikahangaika, akaona kwamba haviwezekani, acha nimtafuta sasa Suleiman, nimtafute nani? Samuel, kwa sababu yeye ndio aliniita, yeye ndio alinipaka mafuta, ninataka nimtafute. Amtafuta kwa njia gani? Kwa waganga na wachawi. Wakati unakuwa na upungufu katika maisha yako, utatafuta watu waone hii shida inatoka wapi. Halo, hii shida inatoka wapi? Kuna mama mmoja ambaye nimeombea, na yule mama akaona utofauti familia, akaenda anaambia yeye sasa ndio amekuwa mwinjilisti ya kuambia witisi watu wa hiyo kanisa ingine hiyo. Ya, ukiona sasa anaanza kuwa sasa kuambia watu wengine. Mwingine nimemwombea mtoto wake ni shida, msomi miaka 39 bado ako kwao, pepo. Msomi 39 afanya chochote, lakini maombi tu ya maji Mungu amelitenda, Mungu ametenda. Ule mama amenipigia akasema, we utabaki katika familia yetu papa, leo sikukuwa na namna. Akaniweka kitu, hey, we baki na yako, we baki na yako. Amen. Akasema papa, hacha kuwekeka kitu, niko na maji ingine, omba. Na alimpata fasi mzuri, nilikuwa nimejitenga naomba, nikaona simu, moyo ukanituma niende nichukue tu simu, nikaongea naye, nikaomba. Ninasema ni watu. Saa hii mtoto wake alimwambia nilipia nauli niende wanipake majivu, ambaye alikuwa na ugomvi kila wakati.
Ukimwacha Mungu, nia yako inaanza kuhangaika. Nipate jibu wapi? Acha nikwambie, jibu iko ndani ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mwachie Yesu. Acha kung'ang'ana na vitu. Acha. Aha, sikiliza. Endelea.
Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu.
Inatakiwa tujue mapenzi ya Mungu kwa mvita. Kwa nini wewe unapitia hiyo mvita? Ijapo ni Yesu Kristo amepitia mvita kuanzia tumboni mwa mama yake na vile alivyozaliwa. Vita. Yesu amepitia mvita. Ni nini kilichokuwa kinapigwa mvita? Kitu kilichokuwa ndani mwake ambacho watu wengine hawakijui. Paulo amepitia mvita, Samuel kwa ajili azaliwe mama wamefunga tumbo. Tasa, kwa nini vitu vyako vinachelewa? Kwa nini? Pasta moja ambaye ninahubiri katika vikundi, nadhani dada yake alikuja hapa anatupikia, anapikia keyboard. Ni watoto wa ule mchungaji. Sasa mtoto wake pia anagonjeka, ana shida. Usiku mama yake akasema, ambie pastor, kwa sababu tunaongea nao, ninawaombea 1 2 3. Inatakiwa sasa anipe mahitaji yake. Nadhani nilipokuwa hapa usiku nikamwombea. Sasa msichana tulipokucha asubuhi, mchana amenitumia message anasema, Pastor, Mungu amekwambia nini? Yeye anaongoja kuongea kwa Mungu, hataki kufanya kwa Mungu. Acha nikwambie, toka viwango vya utoto vya kwamba ni umesikia nini? Mungu amefanya nini? Tunataka tuone matendo ya Mungu, si kusikia. Wakati ya kusikia ilishakuwa imepita ya kwamba msaidizi atakuja na ameshakuja. Ni wakati atende kazi ndani mwetu. Nia yako, nia yako upate kujua. Halo? Upate kwa nini? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mume ni mlevi. Mume ni mlevi. Akikupiga ngumi, hapiki kwamba anapika mke wake. Kama anapigana na mwanaume mwenzake paka paka paka. Kuma saba nane. Sasa wewe unasema hapana, kwa nini mimi ninaomba Mungu sana? Mungu amenipa huyu mwanaume ananipiga. Mimi naacha, mimi naenda kutafuta. Unaenda kutafuta wapi? Heri uishi na huyu mchao unajua huyu. Umuombee Mungu kwa sababu unajua ugonjwa wake. Mungu mubadilishe. Kwa nini unaingia kubadilisha nia? Acha nikwambie, kuishi na mtu mwaka moja, miaka miwili, mitatu, umeshamjua kiwango. Lakini ukiacha mtu kutafuta mwingine kuanza naye mwaka moja mbili, wewe ni mgonjwa. Utakuwa na ugonjwa. Ninakwambia hivi, usibadilishe nia yako. Pambana hiyo vita. Pambana hiyo vita. Uko na Yesu Kristo anaobadilisha. Badilisha nia yako. Kama ulikuwa katikati yetu nia yako ilitaka kubadilika, inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, ninabadilisha nia yangu, ninabadilisha nia yangu, ninabadilisha nia yangu, ninabadilisha nia yangu kwa jina la Yesu. Jipigie makofi. Naona watu wengine hawataki kufurahia. Umemaliza?
Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Efeso 5:17. Fanya haraka, fanya haraka. Si ndio kwamba nilisema kwamba saa ngapi hii saa inanidanganya. Najua nilihubiri kumatanga masaa mawili, watu hawataki. Masaa mawili, sijui kwamba ni masaa mawili. Mimi naona kwamba ni dakika bado, naona kwamba vitu bado viko. Amen. Yeah.
Kitabu ni Waefeso mlango wa 5 mstari ndogo ni 17.
Yes.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga,
Tusiwe wajinga,
bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Ni nini kinachokuwa mapenzi ya Bwana? Usikuwa mjinga kwa sababu unapitia mvita. Hai kanisa wamenisema sana. Ha, pastor siku hizi amenionea sana. Petro, Yesu alimsema wewe ushetani toka. Lakini Petro ndiye alichukua visu. Petro ndio aliita watu wote mkuja pamoja, akichisha Roho Mtakatifu. Kichwa ilikuwa ni Petro. Halo, usikuwa mpumbavu. Inatakiwa tujue mtu ambaye haelewi kuongea kwa Mungu utakuwa kipofu. Amen. Lakini Mungu akuwezeshe ufunga hiyo mlango, ufungue mlango ingine. Amen. Niendelee tena, tusomee kitabu wanaoandika, andika, andika, andika. Yohana wa kwanza 2:15-16 na Wakorinto wa pili 10:4-7. Ndio uzuri wa mafunzo yana vitabu mingi. Kwa hiyo unapoandika una uhakika na kile unachoandika. Aha.
Yohana wa kwanza 2
2:15-16.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari ndogo 15 16. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Unaona sasa? Tusipende dunia na yale yanokuwa. Aha.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Haleluya.
Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho, na kiburi cha uzima, havitokani na Baba.
Ni tamaa ya macho na kiburi cha uzima, Mtu wa Mungu, acha niwaambie ukweli. Nikivaa kiatu mpya natembeaka naogopa vumbi isingie. Si kuna mtu kama hivyo? Zaidi nyinyi wadada, ukivaa kaka ya 500 hiyo mpya, hautaki vumbi ikuje tu kidogo, unajipanguza, sivyo? Ukivaa nguo mpya hautaki hata inzi ikuje tu kwa mwili wako. Uki kidogo unatembea, bahati mbaya upite kwa gari, unapita kwa gari unajiangalia, unasimama kwanza unajiangalia, niko sawa, si uko sawa. Ukipita tena huko, ukienda hata kwa nyumba ya wenyewe ambaye imeweka, inatakiwa ujiangalie. Si kuna watu hapa ni tabia, hamko hapa. Amen. Sikiliza hiyo kakitu ni kakiburi fulani. Amen. Kana kuwa wewe unaweza kuona kwamba wote wamevaa wako chini yako. Kwa hiyo umebeba Mungu kumweka kando, umeona wewe ndio uko viwango vya juu. Kuna mtu anaelewa vizuri. Kwa hiyo Mungu wangu apate kukuwezesha. Ukisema kwamba unaongezewa mavazi, si kumaanisha kwamba imekuwa ndio muonekano wako. Unaongeza kwa ajili ya upungufu ya zingine ambazo zimeshazeeka ili uchanga, lakini si sababu kuu ya kuonekana, kwa sababu italeta kiburi. Macho inatudanganya, inataka kuona vizuri. Ndio kwa maana uliona Lot akachagua. Ibrahimu akamwambia chagua kule unakotaka, kuliko achague mahali ambapo anaweza kuwa na maono, lakini aliyachagua mahali palipendeza. Macho inaweza kukufanya uamue vibaya, kesho uregret. Si nimeongea vizuri? Sasa mimi nataka hivi. Angalia wanaume ambaye wanawake wameoa, wameoleka na wanaume wanatembea baskeli, wana amani eh? Wanaume ambaye wameoa wanawake ambaye wako kwa baskeli wako na amani eh? Acha nitoka huko, kwa sababu wewe unataka watu waone hii kanisa vile wamenituzi sana, Inatakia nikiamsha kitu ni kitu umekitafuta na tocha hakipatikani. Amen. Ni dunia, lakini Mungu akupe wa moyo kama wako. Akitoka una amani ya kusema huyu wangu namjua. Huyu namjua. Hata wakimupa nini huyu wangu. Wewe unaweza kujiamini hivyo? Eh? Mungu akusaidie. Ninakutabiria kwa jina la Yesu. Akupe wa moyo kama wako. Manake ukikuwa mjanja na yeye anakuwa mjanja. Ukikuwa mtulivu na yeye anakuwa mtulivu. Aha. 16 umemaliza? Yeah. Soma sasa Wakorinto wa pili 10:4 hadi 7. Wengenipa hata kwa huku, nipe hata huku mimi nisome kwa haraka kwa sababu mimi sichokake na njaa. Mimi nimeshazoea. Aha. Wakorinto wa pili 10:4 hadi 7. Si nimalizie hiyo mbili hapa kuliko nijaze sana. Hiyo nyingine tutaendelea.
Kitabu ni Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari ndogo wa 4 hadi 7.
Hadi 7.
Maana silaha za vita vyetu ni za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Rudi tena. Silaha. Inasema
Maana silaha za vita vyetu,
silaha za vita vyetu
si za mwili,
si za mwili,
bali zina uwezo katika Mungu,
zina uwezo katika Mungu
hata kuangusha ngome.
Hata ngome ya kwenu inaangusha.
Amen.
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 Inakuja tu inafika hapa, unaangusha.
Amen. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka.
Amen.
Amen.
Tukiangusha nini?
Mawazo
na nini?
Na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Manake fikiria zetu, nia zetu, tuzidi kumtii Yesu kuliko vitu vyote.
Amen. Amen.
Sitamwacha Bwana kwa sababu ya hii vita.
Amen.
Sitamwacha kumtumikia kwa hii jaribu. Sitaacha kwa sababu, sitaacha kwa sababu alinipenda. Inua mkono wako juu, sema leo, sema leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, malango yote niliyofungua kwa kujua na kutokujua, leo, leo kwa jina la Yesu, haya malango ninayakataa, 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 ninayakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninafungua malango ya Roho Mtakatifu kwa maisha yangu. Utakatifu, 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 ninafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nia yangu, nia yangu, ninamtazamia, ninamtazamia, ninamwamini, ninamwamini kuanzia leo, kwa mapito yote, kwa vita vyote, kwa maisha yangu, ninamtazamia, ninamtazamia kwa jina la Yesu. Jaribu yote iliyonisimamisha, iliyosababisha mlango ya kuzimu ifunguliwe leo, hiyo jaribu ninaisimamisha, ninaisimamisha kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Malango yote ya kuzimu, ya kupoteza, ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo milango yote ambayo nimejifunza 8 ninaikumbuka, sitapee tena adui yangu nafasi.
Ninafunga, ninayafunga, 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 ninayafunga kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi, shangilia Yesu, pigia Yesu vigeregere, pigia Yesu makofi.